Chochote unachokifanya katika hii dunia, ukitaka ifanya vizuri, kumbuka aya moja tu katika Qur'ani itakuzindua. Aya gani? Inna ila rabbika rujaa, inna ila rabbika arrujaa. Ukitaka kuzini, ukitaka kunywa pombe, ukitaka kuasi aina yoyote ya maasia, ukitaka kuiba, ukitaka kudhulumu, ukitaka kumnyang'anya mtu, ukitaka chochote, ikumbuka ila rabbika rujaa, hakika marejeo yako ni kwa Mola wako. Inna ila rabbika arrujaa, indeed to your Lord is the return. Kumbuka hatman kuna kurudi kwa Allah. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, inna ila rabbika rujaa. Aya hizi zitakupa wewe mawaidha makubwa ambayo yatakufanya uogope kudhulumu, kunyang'anya, kunyanyasa, kuiba, wakera wengine, kwa sababu siku wakiliona jeneza lako, kama ulikuwa mtu mnyang'anyi, mtu dhalimu, mtu muovu, watu wanapiga kelele mitaa yao haiko salama, watu wanapiga kelele mali zao haziko salama, heshima zao haziko salama, utu wao hauko salama, kwa sababu ya wewe tu kuwepo, wao ziko salama. Sasa utu wetu umesalimika, sasa mali zetu zimesalimika, sasa nchi yetu imesalimika, sasa heshima za waungwana zimesalimika, watoto wetu, wanyama wetu, mpaka miji yetu imesalimika. Hivi kwa kuondoka kwako wewe tu ndo watu waseme maneno hayo? Ulikuwa una ugomvi gani wewe na watu? Ulikuwa unawafanyia nini wewe binadamu wenzako? Uliwakera nini wewe watu? Huoni haya vinywa vyote vinakulaani wewe? Uogopi kwamba kila mmoja anakusema wewe? Uogopi kwamba kila mmoja anakulaumu wewe? Uogopi kwamba vidole vyote unanyooshewa wewe? Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndo marejeo. Mtume anasema mustarihun, huyu mwenzenu aliyebebwa huyu anapelekwa kastarehe, kapumzika, au mustarahun minhu, au watu wamepumzika naye. Qalu ya rasul Allah, wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, mal mustarihu wal mustarahu minhu, ni nini mustarihi na mustarahu minhu? Nini ni maana yake? Kwa nini maneno haya umeyasema kwa jeneza? Akasema naam, alabdu salih, wema, alabdu salih, mja mwema, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha. Sikiliza tafsiri ya Mtume, alabdu salihu yastarihu min adha dunya, min nasabi dunya wa adhaha, hakika mja mwema hustarehe, hupumzika tena yale ambayo yaliyakuta katika hii dunia, min nasabi ay taabi ad-dunya, tabu za dunia. Hii dunia ina tabu zake. Kwa wale ambao wanaona hawajabahatika na dunia, ina kero zake, hata kwa hao waliobahatika, kwa sababu chochote ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Mwenyewe unaweza ukapewa kila unachokitaka, lakini kwa kuwa hufanya alichokuamrisha Allah, hiyo ni fitna kubwa sana. Na wenye kusema, wenye hikma wakasema, idha ataka Allahu ma turidu fasna ma yuridu, Mwenyezi Mungu akikupa unachotaka wewe, na wewe fanya kile anachotaka Allah. Ni wangapi tunapata tunayoyapenda, tunayoyataka, lakini hatufanyi anayoyataka Allah. Idha a'taka Allahu ma turidu, kila siku si unainua mikono, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe kile, ya Rabbi nipe hili, kila siku ndo dua yako. Alafu ukipata fanya kile anachokitaka Allah, kama alivyokupa ulichokitaka, na wewe mfanyie anachotaka. Lakini unapata haki za msingi za Allah hutaki kuzitoa. Una mali mallahu bihi alim, wewe ulikuwa unataka tu upate unachokitaka wewe, ya Allah hapana, la.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine amewanyima, wengine amewapa maradhi, wengine amewapa shida katika hii dunia, taabu katika hii dunia. Wallahi, wakiondoka katika hii dunia wamepumzika. Ndio maana Mtume akasema, alabdu lmuminu yastarihu min nasabi dunia, muumini wa kweli huwa anastarehe, anapumua kutokamana na tabu ya dunia na anastarehe kutokamana na dhiki zake. Wal abdu lfajiru, na mja muovu, Allahumma la tajalna minhum, yastarihu minhu libadu. Asikiliza hawa watu wanaostarehe na wewe au wanaopumua, wanaopumzika kutokana na shari zako, so wasikilize. Ule mja mwema anapumzika kutokana na tabu za dunia na maafa yake na shida zake, lakini mja muovu yastarihu minhu albiladu walibad, miji albiladu, miji kumbe ilikuwa inakulani. Albiladu yastarihu minka walibadu, na waja wa Allah wanapumua. Walabdu lfajiru yastarihu minhu alibadu walbiladu walshajaru waddawab, rawahu lkhamsa. Wanapumzika waja, miji, wanyama, hata miti. Subhanallah, ulikuwa unaudhi mpaka wanyama, ulikuwa unaudhi mpaka miti, ulikuwa unaudhi waja wa Mungu, ulikuwa unaiudhi mpaka miji. Yaqulu shurahu lhadith, washereheshaji wa hadithi wanasema miji inaudhika na huyu mtu vipi? Min shumi fi'lihi min alqaht waljadb, miji huwa inapata tabu kutokana na wewe, kutokamana na athari za matendo yako, mpaka kunapatikana ukame, mvua hazinyeshi za kheri, miti inakauka, waja wanakulani. Yani kumbe maasi na vitendo vichafu vya mtu husababisha mambo mengi, ni shuumu. Katika Uislamu kuna vitu viwili vinakubalika au vipi? Sallallahu alaihi wasallam, hali nzuri, kana yuhibbu alfa'la wa yakrahu at-tasham. Shuumu, athari ya vitu vibaya, maasi, yani yana nuksi zake, dhambi zina athari zake, uovu una harufu mbaya yake, mpaka miji na watu yatanafaruna mink, wanakukimbia kutokamana na maneno yako machafu, vitendo vyako vichafu, aina za tabia zako unazokaa na wenzako. Yataadha minha alibad. Umuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, anayekula mti huu, yani kitunguu au thomu, asije msikitini, kwa sababu watu wataudhika na harufu mbaya yake. Hii ni vitu vya kawaida, ni vitu vya halali, ni vitu ambavyo watu wanakula, ni spice. Unaambia usiwakere nazo watu, piga mswaki vizuri, au la yaqrabanna musallana, usikae pamoja nasi katika safu, kwa sababu innal malaikata yataadha mimma tataadha bihi banul bashar, hata malaika pia wanakerwa na kile ambacho wanadamu wanakereka nacho. Vitu vyote vinakuwa vyenye kukera. Minhu alibadu walbiladu washajaru waddawa, watu na miji yao, miti na wanyama, vyote hivi siku ya kufa kwake huwa vimepumzika. Sasa mvua zitanyesha, sasa miji italeta mbolea, ardhi itakuwa rata, ardhi itakuwa salihu ya kumea kila kinachotaka. Sasa watu watakuwa na kila hivi viumbe vilivyotajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kufa mtu mwovu huwa vimestarehe. Mimi na wewe sijui siku ya kufa watu watasemaje. Mimi na wewe siku ya kufa utaambiwa nini?
Angalia katika majeneza mawili haya aliyoyataja Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, ikiwa mimi na wewe ni miongoni mwa majeneza moja kati ya haya, turekebishe kabla halijabebwa jeneza letu. Ipo siku litabebwa. Watu walie kwa kukukosa, sio wafurahi kwa kuondoka kwako. Ikhwata al-imani wal-Islam. Lakini kulia pia katika mambo ya munasabati kama hizi au mambo ya kutokea kama haya kwa wanawake katika siku za karibuni kunatia wasiwasi juu ya Uislamu wa watu. Vilio vya watu wanaoondokewa, hususan akina mama, waikumbuke hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesema, ana abra'u min as-saliqati wal-haliqati wash-shaqa, mimi niko mbali na wanawake watatu au watu watatu. Mmoja anaitwa as-saliqa, mwingine anaitwa al-haliqa, mwingine anaitwa ash-shaqa. Ni akina nani hawa? As-saliqa ni mwanamke mwenye kutoa sauti kali, yani mwenye kuomboleza. Tarfa'u sautaha, ananyanyua sauti tena kali mno kumuhusu marehemu wake aliyeondoka, kumuhusu maiti yake aliyeondoka, huku anataja taja, atanitizama nani tena? Nilikuwa nakutegemea wewe tu, sina mwingine, mimi nimekwisha, na sauti kali ya juu. Hii inaitwa niyaha, kuomboleza. Katika dini yetu tumekatazwa. Mwanamke wa Kiislamu kama kulia lia, hujakatazwa kulia. Adumuu taghsilu lahzan, mara nyingine machozi huwa yanakosha huzuni ya mtu, huenda kukawa ni dawa. Hata Mtume aliwahi kulia wakati anamwona binti yake, mtoto wake anaondoka katika hii dunia. Binti yake Zainab anaondoka katika hii dunia, yani mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa amembeba, anaona roho inatoka, mauti ni thakili kwa kila kiumbe. Mtume akaonekana machozi yanadondoka. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe unalia? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tatizo lolote la kulia. Fima maana inna Allaha ta'ala ameweka rehema na huruma katika mioyo ya watu, wala yuadhibu, Mwenyezi Mungu hatokuadhibu wewe bihadha, kwa sababu ya machozi. Lakini huu hapa ainu tadma walqalbu yahzan la naqulu illa ma yuhibbu Allah. Machozi yanatoka, moyo unahuzunika, lakini hatusemi neno lenye kumbughudhi, tunasema anayomridhi peke yake. Sasa mwanamke ukifiwa, wakuondokewa na mume au baba au mtoto au yoyote katika wanaoondoka wapenzi wako, tahadhari na vitu vitatu hivi: kunyanyua sauti na kukata na kuchana chana nguo. Mwanamke anakaa anachana nguo zake kwa kuondokewa, lakini pia walhaliqa, na wanawake wenye kunyoa nywele zao kwa sababu ya msiba. Haya yote huwa yanatokea. Usinyoe nywele wala usikate, usichane nguo wala usiomboleze kwa sauti kali. Lia lia nao, usiseme seme maneno. Jambo kubwa, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tamthilia ngapi huwa tunaziona kwa akina mama? Drama eti mpaka kaburi lilivyokuwa kule tayari limeshachimbwa, anapelekwa. Basi mtawaona akina mama, maiti inaputiwa jenezani, inapelekwa, wanalizuia jeneza kwamba eti wanampenda sana mpaka hawataki akazikwe. Kama watu wataamua kukuachieni huyo maiti, mnaweza mkaishi naye siku ngapi hapo? Hizi ni drama zisizokuwa na maana. Kweli wewe umeondokewa, lakini je, mtume wako hakuwahi kuondokewa? Je, wakubwa zetu hawakuwahi kuondokewa? Nani aliyemuona mmoja katika wema waliotangulia anazuia jeneza kwamba msilichukue tena, na anapiga na watu nini? Amechanganyikiwa sana kwa kuwa mtu wake kaondoka.
Tunaelewa msiba ulipokuwa mzito, lakini usikupeleke huko huko siko. Sasa utaingia katika makosa, utaingia katika matata na tabu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituhimiza tuwe watu wapole na mambo yetu, tusiwe na haraka, isipokuwa katika baadhi ya mambo fulani ndio kunatakiwa kuwe na haraka. Moja katika hayo mambo ya haraka haraka, maiti akisha, unataka ukae naye siku ngapi? Tukupe, tukuachie. Wacha drama hizo. Na ukifuatilia malafu sawabiki ya huyo mtu, kwanza alikuwa hana adabu kwa mzee wake. Adabu hizo zimekuja ghafla baada ya kufa. Alikuwa hamtizami mzee wake, alikuwa aquli wali, wala mapenzi hayo hayakuonekana katika uhai wake. Tunakuja kuonyeshana vituko siku ya kufa. Huyu mzee alikuwa akilelewa na nani? Mzee maskini hapa alikuwa anakufa peke yake, watoto wake mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, wamekuja kulia sana tu hapa baada ya kufa. Ndo Waswahili wanamsemo, wanasema nizike nikiwa hai. Hizi drama zako unazozifanya sasa hivi zifanye nikiwa hai, nitetee heshima yangu mbele ya watu, niangalie afya yangu, nikiumwa nipeleke hospitali, nitibi, nifanyie tiba mbalimbali. Toa kilichokuwa chako, toa mali zako kwa ajili niko hai, sio nishakufa. Siruhusu mtu yoyote amzike babangu, nitamzika mimi. Ulimfanyia nini? Mbona tulikuwa tunampa sisi hapa ugali na sukari, wewe ulikuwa wapi? Mbona sisi ndio tulikuwa tunamfulia nguo zake hapa katika uhai wake? Mbona ilikuwa mzee wako kila siku anakuja hapa kutulilia shida, leo amekufa ndo unasema sikubali mimi, nataka nimfanyie mwenyewe mzazi wangu. Mfanyie kwanza akiwa hai, sizuie jeneza kwa mambo ya ajabu ajabu, au ukalia mpaka ukazimia au ukapindukia, eti kwa kuwa ulikuwa unampenda sana. Onyesha huo upendo katika uhai wa mtu. Na hii si kwa watoto, wala hashughuliki na huyo mtu, unamjua na ni mtu sahibi yako, ni mtu wako wa karibu, lakini ukishakufa anakuja na machozi mengi, anasema mimi ndo nitaweka hitima yake, pilau nitapikisha mimi. Ulishindwa kumpa 10,000, sasa unajitia wewe mwema kwa kupikisha chakula cha 500,000. Nini mantiki yake? Unafurahi kufa kwake? Ulishindwa kumsaidia kitu kidogo, hata nasaha kumpa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujalieni tuwe na kujali katika uhai wa mtu, sio mnampenda sana akifa. Na ndio hizi tabia zetu kwenye maziko tunaonekana wengi, wale wengi waliokuja kwenye maziko wale, huyu mtu labda alikuwa anataka mchango wa watu 10 tu, hakuna hata mmoja kila aliokuwa anaguswa. Eh, bwana mzee wetu tunataka kumfanyia hili, wala hajali kitu chochote. Sasa umeona kazi kubwa ni kwenda kumzika. Mbona hukutaka kumweka hai kwa ajili ya Allah? Na Allah sema waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamian. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusahihishe baadhi ya tabia za ajabu ajabu tunazoziona katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu atustiri. Waqala ta'ala wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi min.